Ibn Jazar TV.
Watazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, tupo katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, na hapa tupo kwa ajili tu ya kumpokea mgeni ambaye ni rais wa jopo la majaji watakao ya hukumu mashindano ya Qur'an siku ya Jumapili. Kumbuka ni kuelekea katika tuzo za kimataifa za mashindano ya Qur'ani tukufu siku ya tarehe 16 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee. Mgeni anayekuja au tunayemsubiri kumpokea ni rais wa kurejea misahafu kutoka chuo cha Azhar Sharif nchini Misri, lakini kama nilivyosema hapo awali, yeye ndiye rais wa jopo la majaji watakaoshiriki katika kuyahukumu na kuyajaji mashindano yetu siku ya Jumapili. Upo nami Hamza Shaban Lusambo, mtangazaji wa Ibn Jazar TV, na kukaribisha uendelee kuwa nasi katika kukuletea vipindi au mwendelezo wa vipindi mwanana vinavyoripoti kuhusiana na mashindano ya tuzo za kimataifa za mashindano ya Qur'ani tukufu ambayo yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023. Karibuni. Mgeni huyo kama unavyomuona ameshawasili, mgeni mzito kabisa. Utaendelea kupata mengi na tutaendelea kukujuza mengi kupitia Ibn Jazar TV.
Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hakikatan tuna furaha kubwa sana kwa hiki kitu kilichotufikia leo. Leo tumepata utukufu mkubwa sana katika nchi yetu. Huyu shekhe anayeonekana hapa ni shekhe mkubwa sana. Ukimpiba katika mizani katika mambo ya kidini, naona dunia nzima inaweza ikawa imeelemewa na uzito wake. Sheikh Abdul Karim Saleh ni miongoni mwa watu waliokitumikia kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu sana. Hivi sasa yeye ndiye mwenye kukalia kiti cha wale ambao wanaorejea msahafu ukiandikwa, hautoki kwenda kusomwa mpaka uangaliwe na lajna, kamati maalum. Mwenye kuiongoza kamati ile ni Dr. Profesa Abdul Karim Ibrahim Awadh Saleh. Ni mtu mkubwa sana huyu bwana. Kufikiwa na mtu huyu katika nchi yetu, sisi tunaona tumepata sharafu kubwa sana sana kabisa. Mwenyezi Mungu ajalie tupate kheri kubwa sana katika kipindi hichi kwa uwepo wa bwana mkubwa huyu na kushirikiana nasi katika swala zima la mashindano yetu. Amekuja kwa mambo mawili. Yeye ndio ametunukiwa, amebahatika kupata tunzo ya mtumishi bora wa Qur'ani kimataifa katika dunia hii kwa mwaka huu kupitia tuzo zinazotolewa na Jaizatu Tanzania Adwalia, wale waandaaji wa tuzo za kimataifa za wanaohudumia Qur'ani. Baada ya kufanya mchakato na kuwasiliana na taasisi kubwa kubwa zinazohusika na mambo ya Qur'ani, basi ameonekana Fadilatu Dr. Profesa Abdul Karim Ibrahim Saleh ndio ambaye aliyeshinda tuzo hii. Kwa hiyo yeye atapokea tuzo akipewa na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar siku ya Jumapili insha Allah. Mbali ya hivyo, yeye ndiyo ambaye atakalia kiti kile cha ujaji akiwa kama ni jaji kiongozi kwa mashindano ya 31 ya Qur'ani yatakayofanyika katika siku ya Jumapili hii inayokuja katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Tuna furaha kubwa sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema hii na tunataraji kheri nyingi sana. Na tunamshukuru zaidi kwa maneno mazuri ambayo aliyosema yeye. Ameiombea Mungu Tanzania na amewashukuru wa Tanzania na amewatakia baraka wa Tanzania wote kwa ujumla wao. Mungu ajalie, anasema nchi yenu ni nchi ya amani, watu wanaipenda kote. Ameiombea Mungu amani na salama na watu wazidi kusaidiana na kushirikiana. Haya ndiyo mambo ya kheri, na kheri imekuja katika mwezi huu wa Ramadhani, anasema, na Ramadhani ndiyo mwezi wa Qur'ani. Basi tufaidike na tutafaidika sana katika mashindano haya ambayo yatakayofanyika katika siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 4. Baada ya kusema haya, tunawatakia kila la kheri wa Tanzania katika mashindano haya ambayo yatakuwa live kupitia vyombo tofauti. Zitakuwa live zikiwa zinarusha mashindano haya kwa waliokuwa mbali ya Tanzania, Dar es Salaam wayafuatilizie kwa karibu kabisa, na waliokuwa karibu kuja kuona kwa macho yao Inapendeza zaidi kuliko kuona katika vyombo vya habari. Tunawashukuruni sana, asanteni sana.
Ndio huyo anaondoka kuelekea hoteli kwa ajili ya mapumziko, ikiwa kusubiria tarehe 16 mwezi wa 4 2023. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni mtangazaji wako Hamza Shaban Lusambo wa Ibn Jazar TV. Bila kusahau kusubscribe channel yetu ya Ibn Jazar TV, ripota wako Hamza Shaban Lusambo. Kumbuka leo ndiyo siku ambayo wageni wengi kutoka nchi mbalimbali wanaingia, wakiwemo washiriki kutoka nchi mbalimbali. Kila mshiriki atakapowasili nchini, sisi tutakupa taarifa kuhusiana na ujio wa mshiriki huyo.